Watoto wetu wote wamefutwa kazi. KRA amefuta watu wetu. Polisi amefuta watu wetu. Kila pahali biashara zetu zimeharibika. Juzi ametuma watu Nairobi, wamechoma biashara zetu. But our greatest concern where we need help is the decision that was made last Saturday in StateHouse when the president summoned all the police commanders and ordered an onslaught and persecution of our community. And it has begun in earnest. Out of the more than 400 people who have been arrested, 92% are people from this region. On trumped up charges, no evidence, nothing. Just as my auntie here had told me, that this community shall face persecution. We are shocked that ya kwamba huyu majority leader wetu, the MP for Kikuyu, working with William Ruto, have embarked on a scheme to have our young children taken to all manner of courts with all manner of charges. I was informed yesterday there is a girl called Wanjiku Thiga and Peter Kawanjiru. The MP for Kikuyu ordered the DCI to have the two arrested because they are from Kiambu and be charged with burning the locals in Kikuyu and storming police stations in Dagoretti. They were arrested with no evidence, nothing, no charge, nothing. And the police went to court to say that they be given 21 days to continue with investigations. Our lawyers here, led by Gacheri and others, and I want to thank our lawyers, put up a very strong case that they need the witnesses to be identified and the facts of the case to be put before the magistrate. And in the two cases, the magistrate ruled there is nothing, there is no reason for them to be held. Moja akaachiliwa on free board, mwingine kwa cash bail ya 200,000. Huyu MP wa Kikuyu akatafuta William Ruto na akamwambia hiyo watoto wasiwachiliwe, lazima wafungwe. So polisi wakasema the only way, because now the courts have released them, there is no other way. They should be rearrested and charged with offenses under the Terrorism Act. So inside a police station, elite officers from the anti-terrorism unit came in commando style with very serious weapons, firing in all directions, and rearrested the two young people, a young girl of 24, a young boy of, I think, 28. Since yesterday, they have been held incommunicado, and we have been told that they are being tortured and forced to give false testimony against leaders, so that also those leaders can be charged with crimes under the Terrorism Act. So mimi nakuuliza wewe, leader of majority, how? You are one of us. How can you join William Ruto to persecute our children on trumped up charges on terrorism? How fluid is this government that ya kwamba imehangaishwa na watoto ya miaka 24? So we are saying, Senior Counsel Martha Karua and Stephen Kalonzo Musyoka, we are requesting kama itawezekana hawa watoto wawili wakipelekwa kotini hiyo ya terrorism pale Kahawa on Monday, tafadhali mkuwe pale, kwa sababu nyinyi wakimuona pale itatusaidia. Itatusaidia. And I'm shocked we are back to the Moi era. Yeah? Even my auntie aliniambia, huyu mkichagua hii mtu tutarudi pale tulikuwa wakati ya Moi. Na huyu atakuwa mbaya zaidi kwa sababu ni kijana.
So the traitors of our community, nyinyi waheshimiwa, mumeungana na William Ruto kuhangaisha jamii, kuumiza watoto wetu. It's unfortunate. In the morning when I was coming, nimesimama hapo Karatina, mama mmoja ameniita, mama mzee kama 70 years wa CWA, akaniambia, nimesikia William Ruto anajenga kanisa pale. Sasa kama anapenda kujenga kanisa sana, si ile kanisa ilichomwa pale Kiambaa pamoja na watoto ajenge hiyo kwanza kabla kujenga hii ya State House. William Ruto, we are asking you, we don't have a problem if you like building churches, but since 2007, why don't you get a part of that 1.2 billion and go and rebuild the Kiambaa church that was torched with our children inside? And then kutoka hapo tuweze kuendelea. Ũguo andũ aitũ ndĩmwĩre mũtikamake gũtirĩ mbura ĩtekaga eh? Na mũtikamake. Ndaigua heshimiwa haha makiuga atĩ ndĩmateithie nginya ngavana. Niĩ gũtirĩ mũndũ ngateithia rĩngĩ. Eh? Ndokire haha ngĩmwĩra mũthure mwanake mũjumbe. Nĩ niĩ ndamũrire kana ti niĩ? Eh? And you know I was a very fair person. I looked at Mathira the way it has been. Nikaona Konyu has never produced a member of parliament. Nilikuwa nimepewa pendekezo ya watu wawili, two MCAs. Huyu Karanja, the MCA for Ruguru, na huyu MCA alikuwa wa Konyu, the present member of parliament. So I made several considerations. One, nikasema, I think the people of Konyu, since independence, they have never produced a member of parliament. So let us be fair, tuwapatie nafasi kwa sababu Ruguru, Gachagua was there, my late brother, I was there, and Peter Weru Kinyua was there, watu watatu. So tukasema kupata wanne, let's be fair. And since I was sure I will be elected as deputy president, nikaona wacha Ruguru ikue pande hii, tupatiane Konyu. Na kuna MCAs walikuja wakaniambia, you are making a mistake. Hapa Dagita huyu na huyu Kidaiti, they came and saw me. Makijoria we mundu wa Gachagua, mwanake ũyũ nĩ ũmũĩ wega. Ngĩmera ĩ reke tũmũteithie nĩ wa single mother. Eh? Niĩ yuraga ĩkĩaga nĩ ndĩrekunyire kĩ? Niĩ ndikamwĩra mũthurĩre mũndũ, mũrore mũndũ ũrĩa wagĩrĩire Mathĩra mũthure mũjumbe. Niĩ ndirĩ hau. Na arĩa makũrũgama wenda kura yakwa na ya nyina Gachagua na ihĩĩ ciakwa ũngore kũrĩa wa Mũnyoro na ũke na 1,000 rĩu 200 nĩtũraregire kuoya. Nĩguo hau nĩ twarĩkanĩra. Niĩ mahĩtia makwa nĩ maingĩ ta njohi ya mũtu. Kasongo ithe tondũ ndarehire mũjumbe nĩ warehire ĩ senator ĩ woman rep. Rekerai andũ aitũ, rekerai. Gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Niĩ kura itakerira nĩ ya MC wĩtagwo Karanja. Ĩyo na ndamwĩra mũikie rĩ, hau nĩ ndamũhĩtithirie. Karanja MCA, you have been a wonderful MCA for this area. I try to imagine what would have happened after the MP abandoned you and I was handed out of office. Who would have looked after these people? Tarĩu kuma mũthenya ũrĩa tata ahurũkire, MCA atũraga gũkũ, nĩ ũhoro wa ma. MCA Karanja, my family remains deeply indebted to you. And the people of Ruguru, you have served us well. Please continue serving the people of this area the way you have done. Mutikamake. Na maũndũ ti moru. Kĩrĩma gĩkĩ nĩ tũcokanĩrĩirie nĩ kĩega. Twĩna Mwarĩ wa maitũ ho gwĩtwo Martha Wangari wa Karũa na Justin Mutu. Rĩu nĩ arata tũreka atĩa? Arĩa mũraigua magĩtwo makuco, nĩ mũiguĩte ũhoro wa makuco? Tũcarie kana tũtigacarie? Tumagare kana tũtikaumagare? Tũraire tũgĩũka, tũrarĩ kũrĩa kwa Baruhia na nĩ kwega, tũrarĩ kũrĩa gwa Ikamba na nĩ kwega, tũrarĩ kũrĩa Mombatha na nĩ kwega, ndĩrarĩ kũrĩa Mathainĩ nĩ kwega, maũndũ maitũ nĩ mega. Horerai. Na mahoya manyu nĩguo nĩ mũtũraga maru-inĩ, nĩ kwega ti kũũru, mũhorere na mũtikagĩe na wasiwasi, maũndũ nĩ makwagĩra. Rĩu tondũ nĩ ndahoya mũhera nĩ mahĩtia marĩa ndĩmwĩkĩte kũmũhĩtithia, rĩu nĩ mwanjĩtĩkĩria nyanjie gũthiĩ gũkũ magũrũ ũrĩa ndĩrathiaga tene itagũconoka, na ndeto icio mũtigacoke kũnjũria please, ndamũthaitha, tondũ ino rĩu njembanagio na mũndũ akanjĩra ithe tiwe watwĩrire. Rĩu nĩ mwandekera, nĩ mwanjohora nyanjie gũthiĩ gũkũ magũrũ, nĩ mũkanjũria ndeto icio rĩngĩ cia mũmbunge, cia seneta, cia Kasongo, cia maitũ, please mũtikananjũrie rĩngĩ. Nĩ ndeto nditũ mũno harĩ niĩ, tondũ niĩ nyũmba ĩno itũ rũrĩrĩ nĩ ndĩmũikĩtie irima, no nĩ ngwĩka ũrĩa Ngai akũhotithia na mũhoere twĩna atongoria aya, o irima rĩu nĩ tũkũmũruta. Nĩguo mũthuri ũyũ gwĩtwo Kalonzo rĩ, mũthenya ũrĩa Ruto aratuĩkire gĩconoko kũrĩa Senate na mbunge, aratũruta nguo tũratigwo twĩ njaga, we na andũ ake nĩo moire mũrĩngĩti magĩtũhumbĩra. Nĩ mekire wega? Nĩ mekire wega? Ruto ũrĩa twateithirie agĩtũruta nguo agĩtũtiga njaga mbere ya bũrũri mũgima na thĩ ng'ima, nginya andũ aitũ arĩa ndaugire mathurwo akĩmahe mbeca nĩo matwaũraga nguo ya thĩinĩ. Ũyũ mũthuri na ikamba rĩake na tũtiarĩ hamwe, magĩconoka makĩoya mũrĩngĩti magĩtũhumbĩra. Nĩ mekire wega? Tũikare nao, tũgĩe ndũgũ nao. Stephen Kalonzo Musyoka, Your Excellency, naambia hii watu wangu, siku Ruto alitutoa nguo baada ya sisi kumfanya rais, akatuacha uchi, tukaibika Kenya nzima na dunia nzima. Wewe na wabunge wako mlitafuta blanketi mkatufunika uchi, mkaturudishia heshima kidogo. Hiyo tuliweka kwa roho, na sisi tutakuwa marafiki wenu. Na sisi si watu wabaya, sisi ni watu ya shukurani. Kwa hivyo tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Ndikwenda gukiria hau tondu ndina ageni na ndikwenda kuga maundu maingi, ngwenda kuga muhorere na mutikagĩe na wasiwasi, na maundu maitu nĩ mega na nĩ makwagĩra mũno makĩria. Peter Werũ ndũkamake, mwanake ũyũ nĩ ndamũrutire gĩtĩ-inĩ na niĩ ndona wĩra ngĩmũhe wĩra, nĩ ndekire wega, ngĩkiuga nĩ mwanake wa mũciĩ, ndaingatwo araingatwo nĩ kũrũgama na niĩ. Koguo we Werũ, we twĩ hamwe mũno. We are together and we walk this journey together. Njeri wa Ngando nake nĩ ndamũhete wĩra, nĩ tiguo? No ndĩrona gacuĩrĩ gatirĩ karahunyũka. Ndamũhete wĩra nake ndaingatwo agĩka atĩa? Akĩingatwo. Koguo njuge atĩrĩrĩ, there is a God of a second. Na nĩ mũĩ tũtakwanĩrĩra wĩra ũrĩa tũrarutire gũkũ, tikwenda kwanĩrĩra mũno mĩciĩ yothe hau hau hau, ndikwenda kwaria mũno, kwĩna maitho maingĩ. Koguo mũhorere na gũtirĩ na wasiwasi, mũikare ũguo, mũhoe Ngai, mũrute wĩra na maũndũ nĩ tũrabanga wega na nĩ gũkwagĩra na nĩ kwega na gũtirĩ handũ tũrĩ ona thĩna. Ngai ndarĩtĩkĩra nyũmba ĩno itũ ĩninwo tondũ nĩ nyũmba ndathime. Ti wega ndĩkĩmwĩtĩre ageni? Na batha nĩ watũkirĩrĩria mũno, reke njĩte ageni marie marie nĩgetha tũingĩre igongona, na tũtikwenda gũkĩria hau tondũ ndeto citũ nĩ njega. Na atongoria arĩa mokire MCAs, the Nyeri County Assembly, you are a great assembly. I am very happy with you. You are good people. Mũrĩ andũ ega mũno.
Nĩ mũtũcokeirie gĩtĩo ta andũ a kaũntĩ ya Nyĩrĩ mũno mũno, na tũgakena mũno nĩ inyuĩ. Na arĩa mũraigua nĩ mũkwenda kuma primary mũthiĩ secondary, nĩ ndamwendera wega. Kaĩ mũgũgĩtũra primary? Ndĩna arata akwa me gũkũ, ndĩna mũthuri tũrarĩ nake kũrĩa Kakamega. Kũrĩa Kakamega. Nĩ mũronire andũ marahianaga nguya? Nĩ mũreyoneire? Etagwo Cleophas Malala. Oka, kuja Cleophas usalimie hii watu wetu.
Thank you, Your Excellency. Familia ambayo imefiwa ya Mama Gladys. Mimi leo nimekuja hapa kuleta rambirambi kutoka kwa familia yangu na watu wa kutoka mkoa wa Magharibi. Juzi tumekuwa kule na Rais na Mheshimiwa Kalonzo na timu kubwa yetu ya kina Muturi Speaker, tukasema ni lazima tukuje tusindikize kiongozi wetu akiwa na majonzi. Mimi ningependa kusema pole sana kwa familia kwa kumpoteza Mama Gladys. Najua ni uchungu kupoteza mama, lakini Mwenyezi Mungu atawapatia roho ambaye itawacomfort. Mama Gladys, leo ukienda kule mbinguni, sababu najua nimesoma ulikuwa mama wa furaha, mama wa kupenda watu. Ukienda kule mbinguni, ningependa tu usalamie mtu mmoja kule ambaye alituacha hapa, ambaye anaitwa Mama Martha Gachagua. Uende umwambie sisi kama taifa tunamshukuru sana kwa kutuzalia huyu kijana anaitwa Rigathi Gachagua. Sababu huyu ni mtu ambaye mimi nimefanya naye kazi kutoka wakati tumekuwa UDA, mimi nikiwa Secretary General, mpaka wakati alibanduliwa na mpaka sasa hivi tunafanya naye kazi. Kuna kitu ambacho kiko ndani yake ambaye binadamu wengi hawana. This is a special human being. Sababu kila wakati anatupiwa mawe, yeye achukui hiyo mawe kutupia wale adui zake, anatumia hiyo mawe kujenga nyumba yake. Mimi nakumbuka wakati walimfukuza kwa bunge, kwa serikali, wakamuita yeye ni villager. Yeye akakubali, akasema kweli yeye ni villager, akakuja hapa Wamunyoro. Sasa hivi dunia nzima Wamunyoro ndio inajulikana kuliko hata Sugoi na kila mahali. Na mimi nakushukuru sana, wakati kukakaa Wamunyoro sana, wakasema sasa huyu ni mkabila. Yeye akakubali yeye ni mkabila ndio, lakini akasema kwamba kwa ukabila hiyo tuko na relatives. Akasema sasa anataka kwenda kutafuta makuzo na makazini. Tena dunia nzima sasa hivi kila mtu ni kuzo, kila mtu ni cousin. So mimi ningependa kusema Mheshimiwa Rigathi, tunakupenda sana, that is why tumekuja kuomboleza na wewe. Na mumeona yeye ametishia nchi nzima mpaka juzi wakati walikuwa nasema yeye ni kiongozi wa mlima peke yake. Tumetembea, tumeenda Ukambani, tumeenda kule Coast, tumeenda Masaini, juzi tumekuwa kule Western. Hakuna kiongozi anaweza sikizwa Kenya hii kama si huyu Rigathi Gachagua. So he has become even a better person. Na Mheshimiwa Rigathi, ukiomba maombi yako ukuwe nashukuru Mungu sana ulitolewa kwa hiyo kiti. Haungekuwa hivi vile uko sasa hivi. That was a blessing in disguise. Najua kila wakati mimi nakaanga chini najiuliza kama tungekuwa kwa hii serikali sasa hivi. Ati sasa mimi ni Secretary General na Mheshimiwa Rigathi ni Deputy President, na hii serikali vile iko hivi sasa hivi, najiulizanga tunge advise nini huyu William Ruto? Tungemsaidia na nini? Mimi labda ile advice ningepatia Ruto ni kwamba inafaa afanye factory reset, kwamba yeye afute, yani afute kila mtu kazi, aanze na naibu wake, aende kwa makomanda wa polisi, advisors, afute serikali yote. Lakini kwa sababu kufuta hao watu wote ni kazi ngumu, mimi ningemuadvise tu yeye ndio ajifute, atoke, sababu yeye ndio shida ambayo tuko nayo Kenya hii. Sababu juzi jana karibu tupoteze maisha ya kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Tulikuwa tumekaa na yeye ndani ya gari na viongozi wengine pia walikuwa kwa gari zao, lakini mimi nilikuwa nimekaa naye ndani ya gari.
Na wakaweka vijana kwa barabara wanachoma mataa na polisi wanawachunga. Na ndani ya hao watu sisi tulidhania tu ni vijana wako na rungu, tukasema si tuende tutoe hao vijana kwa barabara. Ile kitu mliona, tukaona magari zetu zikapenduka, tukaamua tuachane na hao watu. Ndani ya hao vijana kuna mapolisi wamevaa plain cloth, wako na bunduki na walikuwa wanajaribu kupiga kwa gari ya deputy president wetu. Mumeona gari yake iligongwa mawe, haikugongwa mawe mahali popote, iligongwa mawe upande yake peke yake. So William Ruto, ujue ukigusa Rigathi Gachagua umegusa kiongozi wa Kenya. We want to warn you. Sababu mnasema mna arrest goons na nyinyi mnatumia askari wanaingia ndani ya goons na wako na risasi. Ukiona kwamba sisi tulikuwa na askari wawili watatu angalau wale ambao walikuwa wanatuchunga, walikuwa na waheshimiwa wetu wengine, walipiga risasi zikaisha, lakini risasi za wale watu za goons bado ziko. So mimi ningependa kuomba rais, ulipeana amri kwamba Rigathi asitoke kwa mlima, asiingie kule Western Region, lakini nimepokea leo ripoti kwamba wale Waluhya wa huko Western Region wanasema bila Rigathi hao hakuna mwelekeo watapata kwa mtu mwingine kama si huyu Rigathi Gachagua. So you have a special child from Wamunyoro. Lakini mimi ningependa kuomba senior councils, Mama Martha Karua, JB Muturi na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Our constitution is being perforated. Shida ya Kenya tumeanza kuperforate constitution kabisa. Kipengele cha 8 kinasema kwamba Kenya is not a religious state. Na it is emphasized under Article 32 ambayo inasema kwamba ni lazima tuwe na uhuru. Kenya is like a secular state. Sasa tunauliza Mheshimiwa Rais, wewe ukijenga kanisa pale Statehouse, kanisa ni vizuri kujenga, hata mimi ningependa kujenga kanisa. Je, wale Waislamu utawajengea nini? Je, wale Mabuddhist utawajengea nini? Kuna wale wengine wanaitwa Freemason, pia hao wanataka nafasi hapo, basi uwajengee. Sababu katiba yetu inasema hakuna serikali kuingilia kwa madini. Ningependa kuomba rais wetu asiwe rais wa kwanza kuharibu katiba yetu. Mwisho, mimi ningependa kuomba kwamba vile tunaenda katika wiki mpya, ni lazima tukashifu mambo ya kushika watoto wetu. Huyu mama ama huyu msichana anaitwa Thiga Wanjiku, yeye ndio youth leader wa chama cha DCP Kenya nzima. Wanamshika na wamemwekelea pressure. Mtoto mdogo anakuwa tortured ndani ya cell. Watoto wasichana wanachanganyishwa na wanaume kwa seli ya wanaume. Wanakuwa tortured, waseme kwamba viongozi wa DCP na wa opposition ndio wanafinance mambo ya terrorism. William Ruto, we want to tell you, you will be responsible for those two lives. Mimi nashukuru Mheshimiwa Gachagua, tumekuja hapa leo kuomboleza na wewe, tunasema pole sana. And I want to thank this able team ya leaders of opposition. You've shown leadership. Na tunashukuru sana Mheshimiwa Kalonzo, Mama Karua na Muturi kwa kutushikilia sana. Thank you, may God bless you.
Asante. Unajua siku rais alitaka kugawanya mlima ndio atukalie. Alitaka ati Waembu wakae kando, Wameru wakae kando, Wakikuyu wakae kando. Sisi wale viongozi ambaye hatuogopi tukamkataza. So akaamua ndio aweze kukalia hii jamii yetu, afukuze ile kiongozi yote ambaye yako na akili na ambaye yako na msimamo. So hapa Kikuyuni akafukuza mimi, pale Embu akafukuza Justin Muturi, pale Meru akafukuza Linturi. Sasa sisi watatu tumeshikana, tumefunga hii mlima na kifunguo huyu Muturi ndiye anakaa naye.
Ya kufungia Kasongo, si ndio? So mkisikia Kasongo hapa, kama hiyo kifunguo itapotea, arudi hapa. Mtu ya kuulizwa ni Justin Muturi. Mnamjua Justin Muturi? Alikuwa Attorney General wetu. Karibu Attorney General Emeritus, na uambie hii watu kama kifunguo umeweka sawa sawa, hii mtu asirudi hapa.
Sana ndugu yangu. Kwa familia ya Mama Gladys Gathoni na kwa ndugu yangu the Deputy President of the Republic of Kenya, Mama Dorcas, my senior brother Stephen Kalonzo Musyoka, my sister, senior sister Martha Karua, viongozi wote waheshimiwa. God is good and all the time. I've also come siku ya leo pia kuleta rambirambi zangu za dhati kwa familia and at the same time to stand in solidarity with my brother the Deputy President. Na kwa sababu nimesikia watu wakizungumza, kawaida yangu huwa ni kusikiza, kwa sababu nilianzia kazi tu mahakamani, alafu wakarudi wakanitunikia heshima kwa miaka 10, nikawa spika. Unajua spika huwa hazungumzi, ni kusikiza na kuangalia watu, kwa sababu spika ukianza kutoa maoni yako hadharani na utakuwa pale kwa kiti, labda kutakuwa na wengine ambao wako na maoni tofauti, umeanza kuharibu ile feasibility ya impartiality ya speaker. Kwa hivyo speaker, hata kama uko na maoni kali sana yako, hiyo inakuwa yako, unazungumza kule nyuma ya tent. Hapana enda kwa baraza atuanze kusema finance bill hii ni mzuri, hii SHA ni nzuri. Unajua ukianza kusema hiyo sasa, na kuna wengine wanasema haifanyi kazi, utakuwa umeharibu ile perception ya wewe kuwa umpire. Sasa nataka kutoa tahadhari kidogo, kwa sababu iko watu nilisikia wakisema a former deputy president. There is nobody in Kenya today by that name, because the first one is president. The second one is here with us. Sijui kama tunashikia hiyo maneno. Mpaka siku ile tungojee uamuzi ya koti. We don't know any other second deputy president. It is His Excellency Rigathi Gachagua. Kwa hivyo nilisikia wabunge hapo mbeleni, labda hamkuwa mpata ujumbe huo. Tafadhali, hatutaki mambo ya former mpaka koti iamue. Alafu kwa waheshimiwa, kawaida huwa nataka kutoa hii mambo kidogo kidogo, kwa sababu ukipewa wadhifa wa kuongoza ni heshima kubwa sana kutoka kwa wananchi. Kwa hivyo pia ukija hapa kujitambulisha, mimi jina langu naitwa Justin Muturi. Siitwi Mheshimiwa Justin Muturi, labda niitwe na mtu mwingine, siwezi kujiita ya kidogo kidogo. Najua lazima hata pale bungeni hiyo ndio kitu nilikuwa najaribu kusema hivi, sema namna hii, ukisema na hii utaudhi wengine, ndio namna hiyo ndio tunaishi vizuri, kwa sababu ile heshima umepewa ya uongozi inatoka kwa wananchi. Hao ndio watakuambia kama wanakuheshimu ama hawakuheshimu. Pili, ningetaka kuzungumzia jambo ambalo rafiki yangu Cleo Malala amesema. Kinaga ubaga, tunayo Article 8 kwa katiba yetu. In fact, the subheading, the subtitle is State and Religion. Now, is one of the shortest articles. There is no state religion. Hiyo tu. Kwa sababu kama vile Kileo amesema, Kuna mambo ambayo tunaweza kuleta mzaha. Mali ya umma tumejua vile imechukuliwa. Ardhi. Ile ardhi pahali ikulu iko, hiyo ni mali ya umma. Ukitaka kufanya kitu chochote pale, lazima kiidhinishwe kupitia njia ya umma, na hiyo ni kupitia bunge la kitaifa. So ukianza kusema ati unatumia hela yako pale, ati unajenga kanisa, yes, tunataka kanisa. But it has been explained very well here by His Excellency. Mbona mpaka wa leo hatujaona siku moja unatuambia unatumia hizo hela zako za kibinafsi kulijenga lile kanisa la Kiambaa? Tafadhali, wajinga waliisha Kenya. Hiyo pelekea pahali pengine. Tatu, kuna jambo ambalo Gachagua ameelezea hapa na wengine Kileo pia amelizungumzia. I think from here we need to send a very clear message to William Ruto, kwa sababu haya mambo, na ndugu yangu Rigathi hapa anajua. Unakumbuka wakati mwingine huyu ule mtu mwingine hapo akija, kwa sababu anasema yeye ni profesa, akisema sasa hawa watu tutakuwa tukiwashtaki na makosa under the Terrorism Act. Reason being, ndio tuendelee kuwaweka katika remand, tuwanyime bail and bond. It's not because anybody has committed any crime under the Terrorism Act. And therefore, our colleagues here and Gacheri, thank you very much for the good work that you are doing with Akina Ndegwa Njiru. We will challenge these charges up to the highest level on their constitutionality, because you cannot be accusing somebody of an idea they have in their mind, how they have expressed it, which is given in the Constitution, and turn it into terrorism. There can never be anything like that. Now, we cannot take this country in the 21st century that route. So William Ruto, be warned. Now, ujue, and I'm not happy, my two brother and sister are here. When Kenya passed the International Crimes Act, under that act, torture, ethnic cleansing, being among the four most serious international crimes, crimes against humanity and genocide, they are included. And Kenya domesticated the Rome Statute through adoption or enactment of the International Crimes Act, which commenced on the 1st of January, 2009. Torture is specifically forbidden. It is therefore a crime, and I want to challenge the lawyers in this country also. It is high time now we began preparing charges against William Ruto, because the immunity that a sitting president enjoys under Article 143 is specifically removed by Clause 4 of Article 143. He can be charged. We need to begin preparing charges because we cannot have the children. This is the future of this country. We cannot make it a business as usual. Watoto wadogo wanashikwa 24 year old, 20, I mean, surely, where are we heading? And we must know also, silence is complicity. We cannot remain silent in the face of such monumental atrocities being committed against the youth of this country. We must begin preparing to take William Ruto and his, because there is a command responsibility. In any event, juzi, Murkomen akiongea pale Kikuyu, alisema Mtu akikaribia police station, piga risasi. Na akasema watu walipopiga kelele, akasema mkiona nikisema hayo imetoka juu. Kwani juu ni wapi wengine? Eh? That's why we have to invoke the doctrine of, I mean, absolute or primary responsibility. It rests with the commander-in-chief. Let us test these things in our courts. And I must thank our judiciary. Some of them have stood firm in defense of the Constitution. My dear brothers, I know we are in a very difficult situation as a country, but, and it has been said by Cleo Malala, we know the citizens of this country are united. And they are only united in one thing, their rejection of dictatorship, which is being practiced by this regime of William Ruto. And therefore, what I pray among ourselves is to continue forging together, moving together united, as a united opposition, because that is what this country needs to kukomboa nchi yetu. My brother Rigathi, I came to condole with you and commiserate with the rest of the family, because I know 97 years may look very old, eh? But you know, she's an aunt, she's a mother. Indeed, you have a good memory. And I'm happy that you have umetuambia yale yote na umeomba msamaha, na nimeona wananchi wa hapa wamesema tumekusamehe. And you keep talking about wisdom. Isn't that wisdom that she saw? Aliona mbali, akasema, ino nĩ hiti ĩkĩte kĩ? Ĩno ĩna magego, na ĩno ĩngĩ, ne? Na ni mtu amevaa, amekuja hivi, amekuja kwa, amebeba Biblia. Ni kweli, wengi wetu hata kwa makanisa tuliona tukaona hii mtu kila Jumapili yako hapa, lakini tulikosa kujiuliza kitu moja. Mheshimiwa Kalonzo, huyu mtu asubuhi kwa kanisa hii, kifika saa 4 huko hii, wengine iko ile ingine utakuta mkirukaruka. Tulikosa kujiuliza hapo, na kweli mtu ni kanisa na Mungu anaenda kuomba ama ni kitu gani? And because, and I've always said, our national anthem is actually a prayer. We begin the first stanza and it is sung at every function. O God of all creation, bless this our land and nation. Plenty be found within our borders. No, no, justice be your shield. Yeah, justice be your shield and defender. These three. Justice be your shield and defender. Does it mean anything to William Ruto? That is a question I want to pose and leave at that point. Thank you very much. May Gladys' soul live in eternal peace. God bless. Sorry, I wanted to, you know, my brother aliniambia lazima niwahakikishie. Nataka kuhakikishia pahali hiyo kifunguo iko, hata akileta grenade ya hii mlima, hii mlima, hata akija na nini, hawezi kuipata. My brother, I give you my assurance.
Unajua tarehe 25 kuna goons walipangwa na MPs na polisi wakakuja kuchoma mali huko, si ndio? Kuna hii maneno yanasemekana ya Monday ya Sabasaba. Saa hii tunaongea saa hii, wale goons ambaye wanapangwa kuja kuhangaisha watu hapa Nyeri na huyu mjumbe wa hapa wanakutana pale Sun City Hotel Sagana. Mkutano unaendelea saa hii na polisi wako hapo na goons wanapanga vile watakuja kuchoma mali ya watu, alafu wakuje kushika watoto wetu kuwawekelea makosa. So wewe mheshimiwa wa Mathira, tafadhali hiyo mkutano naendelea naye na polisi muko pale mnapanga. Tungetaka kuuliza vijana wale wako hapo karibu Sagana, mkimbie hapo Sun City, Ndio mtoe hiyo watu hapo mbio. Hao wanapanga hiyo maneno. And we thank our people for giving us information. Unajua hao majenzi wanatusaidia sana. Hakuna kitu inaendelea hatujui, si ndio? It is very serious. Pahali hii serikali imefika, we have stooped so low that we are governing by goons. Na ndio hii maneno ya Haiti haikuwa kwenda kumaliza gangs Haiti. Ruto alikuwa anatuma watu huko benchmarking on how to use goons here in Kenya. Na ndio kazi ambayo inaendelea. Sasa mnajua siku tulipata shida 2007 tukavamiwa kama jamii. Martha Wangari Karua ndio alisimama na Mwai Kibaki, si ndio? So juzi nilipoona tumepata shida kama ile, huyu Kasongo anatupangia kutumaliza, nikaenda kumtafuta. Ndathirio gwake kumucaria ngĩmwĩra, oi, kare witũ. Oi, my sister, twaninwo wĩ muoyo. Na we nĩwe wateithirie rũrĩrĩ na Mwai wa Kibaki. Ndũke tũnyitane ũtũteithie. Nĩndekire ũru. Tumukaribishe dada wetu Martha Wangari Karua.
Mũrĩega inyuothe. My younger brother, the second deputy president, Rigathi Gachagua, Pastor Dorcas, my political twin, His Excellency Kalonzo wa Musyoka, my friend, AG Justin Muturi, and all protocols observed. Umuthi twoka kumagaria maitũ witũ Gladys Karaba na family yake kumira pole. Na tugire twacemania mundu akaria ta nyina, koguo nkwaria ta maitũ wa Njiru gĩgĩcũgũ kĩtheri. Tuge maitũ Gladys nĩ ararutĩte wĩra wake na akabinyia, akarera na akaruta wĩra wa bũrũri. Arerete akarera nginya the second deputy president, tondu nĩ ũrĩigua ona atathiĩte ithurano itathuranĩtwe no amũtaraga. Koguo nĩ mũruti wĩra wake. Tũkuga Ngai amũige bandũ bega na athiĩ na mbere na gũtirĩra famĩlĩ yake. Ithuothe tũrĩ abetũki thĩinĩ wa thĩ ĩno, gũtĩ mũndũ ũciarĩtwo ũtagakua mũthenya wake, na wake nĩ ũrakinyire. Twacokeria Ngai ngatho nĩ mĩaka ĩrĩa aramũbete, na tuge amũburũkie wega na tũmũririkanage na ciĩko ciake. Nĩ ithuĩ tondũ wĩra witũ nĩ wa siasa, arĩa tũkĩte tũrĩ arata a second deputy president, mũgatwĩtĩkĩria tũkaruta witũ wa siasa kĩbinyio, na nĩkĩo mũrona atĩ ona tũrũgamĩte aba tũtingĩtiga kũgweta maũndũ arĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũgweta. Wa mbere njuge my younger brother ni kweli alinitafuta na tukatafutana. Iko mzee moja alinitumia, hiyo mzee anaitwa Gacheri. Kai mũrakĩtheka? Asante sana Gacheri Keti. Mũndũ ekuthurwa nĩ akinyia kiwango gĩa gwĩtwa elder in any community. Nĩ twanyitanĩra. Koguo nĩ ndamwamũkĩre ta mũthuri na ngĩmũcokia na ngĩmũtũma na macokio na maũndũ acio mangĩ tũtigũtinda tũgĩtenderia, nĩ mwamonire na magĩkĩka na mũkĩona macerete o kũrĩa gwitũ, na mũrona tũkĩte na Kenya yothe o gũkũ wa Munyoro o ta ũrĩa tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. No gũcokia ngatho kuga atĩrĩrĩ, ona Ngai kũbutia mũtongoria akerwa thiĩ ũcarie arĩa angĩ, agetĩkĩra githĩ to wega. Na mataro ma maitũ Gladys, ndũkamake tondũ no ũrathiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa angĩrendire wĩke atĩa. No gũkorwa ũngĩrathire kũmuona angĩrakwĩrire, ona akorwo ndwanamũthikĩrĩria nĩ angĩrakwĩrire baguo ũrũgamĩre nĩ wega. I am sure. Tondũ meciria acio arĩ namo no ta makwa. Ni kaĩ ndiana bene kaĩ, tondũ nĩ ndutĩte wĩra na Ruto na nĩ ndĩmũĩ na nĩ njũĩ nĩ mũndũ wa kwĩgumba rũa rwa mbũri.
No nĩ mbiti njũru mũno. Kwoguo ni ndiarĩ ndĩngĩbeneka nĩ ndamenyaga. Ona ageria kũnjĩra kana no ndi mwena ũcio ndamwĩrire in good faith we ndĩngĩruta wĩra nawe we. Ona ũmũthĩ ndangĩnjaria tondũ nĩoĩ. Niĩ nditindaga ngĩbithĩrĩra mũndũ nĩ gũkwĩra ũrĩa maũndũ mekĩte atĩa mabana. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, onakorwo my brother nĩ aramũboya kũmũrekera, ona inyuĩ mũboe kũrekerwa. Ithuothe tũboe kũrekerwa nĩ Ngai, tondũ tũtithikanagĩrĩria. Ndakwĩra kaũndũ ũroria ũrĩa no anjĩre, eh? Gũtirĩ mũndũ ũrenda kũigua ũrĩa ũngĩ. Tũthikanagĩrĩrie tondũ ciongo igĩrĩ nĩ njega gũkĩra kĩongo kĩmwe. Gwĩ kaũndũ mũndũ angĩkwĩra ũmũkararie na wathi gũkoma kaũndũ kau ũkaririkane na gagũtethie. Tũtuĩke andũ a kũthikanĩrĩria na ndĩna gĩkeno tondũ rĩu ũrĩa tũrathi tũkĩthikanagĩrĩria. Mwatuona bamwe twĩ bamwe tondũ nĩ tũramenya wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ. Ũtingĩrutwo nĩ mũndũ ũmwe, ũtingĩrutwo nĩ kĩama kĩmwe, ũtingĩrutwo nĩ rũrĩrĩ rũmwe. Ũyũ nĩ wa harambĩ na nĩ harambĩ ya andũ a Kenya. Na rĩrĩa tũnyitanĩte ũguo tondũ andũ nĩ maratwĩra, ona inyuĩ ndiũĩ kana noguo mũgũtwĩra, nĩ tũraba andũ a Kenya mwĩboko atĩ no tũbote kuma irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ twĩna vinya ũcio wa kũnyitana. Inyuĩ nĩ mũrona ũguo? Muona andũ makiumĩra kũrĩa guothe upinzani ũrathi, nĩ mwĩboko wa kuona andũ me bamwe. The turnout you see when the opposition goes places, it is the hope that is exemplified by the stated unity of purpose. Unity to liberate. We unite to liberate Kenya. And that is why you see various political parties and their leadership coming together. We appreciate none of us can individually do this work. And therefore, I urge you all, atongoria o bamwe na kirindi, zote tuchangie kuungana. Bila kuungana, ile kazi iko, hakuna mtu ataiweza. Na tukae na hiyo muungano. Na washukuru sana ndugu zangu. Hata mahali mimi siendi, sikuenda Western sababu nilikuwa na kazi zingine. Niliangalia mtandao nikakuta bado wananitaja na mimi siko. Hiyo ni upendo na kuonyesha roho zao ziko kwa muungano. Hawataki kuacha watu nje, wanataka tusafiri hii safari yetu pamoja. Mimi nilikuwa nashikilia kule kotini. Mnajua kazi ya William Ruto ni kuhangaisha watoto wa Wakenya. Wengi wameuawa, wengi wamepotea bila kujulikana wako wapi. Hata Kenya National Commission on Human Rights inasema tangu mwaka jana watoto karibu 100 hawajulikani walipo. Sasa anaendelea kuhangaisha. Tulikuwa kule kotini kwa mtoto anaitwa Ndiang'ui. Akatokelezea hiyo mambo haijaisha, sababu hatujui alitokelezeaje ile siku mkuu wa polisi, mkuu wa DCI ameambiwa aje kotini kutoa maneno. Na kesi zile zingine zote, ile siku wamesukumwa kuja kotini ndio watoto wanatokelezea, wengine wakiwa wamefariki, ni mili inapatikana, wengine wakiwa hai. Na tukiongea hivyo, iko wengine hawajapatikana hata wa leo. Uzuri, hiyo kesi inaendelea. Tarehe 18 mwezi huu tutakuwa kotini. Ukweli ujulikane. Ndiang'ui alikuwa wapi? Na hiyo kesi sio Ndiang'ui peke yake, ni Mkenya. Tusipoendeleza hiyo kesi mpaka mwisho, ni kusema tumepanua, tumefungua, waendelee kutaabisha Wakenya wote. Your Excellency, the Second Deputy President na Gacheri, musijali, kesi zote ni kesi zetu. Sio lazima tujue wazazi, sio lazima tujue hao vijana, kesi zote ni kesi zetu.
Na ndivyo unaona tukienda. Iko wakati hatuwezi enda zote. Kama sasa nilikuwa kotini, nilikuwa nawakilisha nyote. Kwa hivyo tutajipanga tujue ni wangapi watapatikana Jumatatu, na tunashukuru wale wanaenda, na mawakili wamejitolea safari hii sana. Na mjue watoto wameshikwa wengi. Kule Ol Kalou walishika watoto 19. Mmoja ni youth leader wa chama yangu ya People's Liberation Party. Umesikia Nairobi vile wanataabisha. Kotini, kila koti utakuta iko watu wameshikwa, vijana wameshikwa. Mlijua hata wale Muthaiga 3. Kwa hivyo tujue hii operesheni ni operesheni kubwa. Na hata wakati walikuwa wakiapa watamshika Riggy G. Sio Riggy G peke yake wako na haja na yeye. Wako na haja na viongozi wa upinzani. Wakishatabisha watoto wetu, wanataka wanyamazishe wa Kenya. Lakini tumemwambia William Ruto, take it from me, you will not be able to abrogate the constitution. You will not be able to establish any government in Kenya contrary to the Constitution of Kenya 2010. As Kenyans, tutaungana, tutakusukuma na hutaweza hiyo. And I repeat, we will not allow you. I know that you are emulating your brother in the neighboring country, M7, but I know you are an apprentice. We shall not allow your graduation as a dictator. Hiyo tutakomesha kama Wakenya. Na mkiona tunasimama, tunasimama tukomeshe hiyo uhalifu. Mimi sitaendelea sana, nimechangia unity na nimesema tuko wengi na wengine wanaendelea kuingia na kila mtu anatamani kuwa ndiye atapeperusha nini bendera, lakini tumeapa tutasikizana, sababu ni mtu mmoja peke yake anaweza fanya nini? Peperusha bendera. Wale wengine tuendelee na njia zingine, lakini kwa kila kiti iwe ni ya MP itakuwa ni mtu mmoja. Hata wakati wa Kibaki 202 ndivyo tuweze kung'oa KANU, ilitubidi tukatengeneza chama, vyama vyote vikaleta candidates wakaenda chini ya hiyo. Watu walikuwa wanashindana, kila kiti inachukuliwa na mtu mmoja. Watu wetu, sitaki kuendelea na ile my younger brother amesema. Tuko hatarini, lakini sio mlima peke yake, Kenya yote. Kila Mkenya analia. Unaenda hospitali huwezi pata matibabu. Watoto wanafukuzwa shule kwa sababu ya pesa. Mtu ana kazi lakini payslip ni negative. Watoto wanauawa kiholela kila mahali. Jana Kirinyaga walikuwa wanazika, mtu aliuawa 25th. Homa Bay walikuwa wanazika. Hii haijui kabila, haijui nini. Huyu mnyama anakula any living thing in sight. Na lazima tukomeshe. Lazima tumkomeshe. Na nikimalizia kabisa niseme, hiyo mambo ya kujenga kanisa State House, State House si shamba lako. Enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi, enda kwa kila kanisa iko na harambee wajenge. Na hiyo ya Kiambaa iko karibu na wewe, iko kwa hiyo area yako, anza na hiyo. Vile unawacha kanisa ya Kiambaa na unaenda kwa zingine, inatuambia story yako wewe. It tells a story about you. Ni nini inakufanya usikaribie kanisa ya Kiambaa? You are confessing something we already know. So mimi nasema tusichanganye mambo ya serikali na mambo ya binafsi. Mali yako tumia vile unataka. Mali ya umma usitumie kama ni yako. Na hiyo ni kazi yetu kama wanasiasa, na lazima tuiendeleze. Na tutaiendeleza kwa njia ya taratibu, ndivyo tukomboe nchi yetu, na Mungu atusaidie. Mungu asaidie familia ya Mama Gladys na asaidie nchi yetu. Asanteni.
Nĩ njamba kana ti njamba? Twĩ handũ hega? Eh? Tuikare na mwarĩ wa maitũ haha tũgitĩre, nĩtiguo? And you are right, mother, they are also coming for leaders. Nimepata information watu ya DCI wamepata communication from President Ruto ya kwamba governor wa Embu ameomba yeye amsaidie, mjumbe wa Manyatta Mukunji atafutiwe makosa ashtakiwe. Governor wa Nakuru ameomba asaidiwe kijana anaitwa Geoffrey Mwangi ambaye anataka kuwa governor wa Nakuru, pia ameitwa na DCI atafutiwe makosa. Huyu governor wa Nairobi pia wameomba Ruto wamsaidie. Huyu mjumbe wa Embakasi Central, huyu Mejja Donk ako hapa, atafutiwe makosa. So that is what is happening. Na controller of State House Kato anataka huyu mjumbe wa Kajiado North anaitwa Onesmus Ngogoyo ahangaishwe. So DCI wameambiwa watafutie hiyo watu makosa. So inaendelea na ni sawa, hakuna shida. And we just continue fighting and standing for the truth because that is what we must do. Najua ile Ruto hajui ni ya kwamba sisi watu ya eneo hili tulihangaishwa na mzungu mwaka 10 na tukakaa ngumu na tukafukuza mzungu na akakwenda. Alienda hakukwenda? Moi akatuhangaisha 24 years. Alienda hakuenda? Sasa yake imebaki mbili. What is 2 years compared to 24? Tutavumilia tu na tutaendelea. Sasa tuko na cousin wetu Kuzo. Eh? Mnataka kusikia cousin? Our cousin. Please. Karibu Kuzo, useme na hii watu ya hapa nyumbani.
Hi cousin. Bwana Yesu asifiwe. Familia Mama Gladys, nimeona mzee Weru pale akaniambia ako na 92 years. Is your surviving maternal uncle. He looks strong and when we were coming tulikuwa tunaangalia wazee wengine. One of my drivers aliona mzee mmoja ako na umri, akasema unamwona yule kijana alikuwa anapigania Mau Mau, anapigana uhuru, namuita kijana, unaona kale kijana. So there's something very unique about God's grace to this family and this community. Kwa hivyo andoitu Muriega Mwaseo, kumbe mnajua hiyo mambo lugha ya Kuso. Mimi kwa niaba yangu na familia yetu tunaleta rambirambi zetu kwa hii jamii, na mnikubali niseme sikumjua sana ndugu Riggy G. Imagine, niliona tu mtu anatetea Ruto kila mahali kila mahali na lugha kali kali ingine, haogopi. Na sikumjua ya Mama Gladys, na nimeona kumbe amezaliwa huko Kibirichia huko South Imenti upande wa Meru. Mimi na Riggy G kweli ni makuso because mimi na Meru hapo karibu. My father has a family in Meru upande wa Maua kule, na wewe umetoka Meru. Sasa naona tu it was not a big problem tulipokuja Wamunyoro, alafu akatukaribisha sana Mama Gladys, na tukaamua tukitoka Wamunyoro tuende Tseikuru. Nikaanza kumjua ndugu Riggy G, mtu wa ajabu, sikumjua sana. Na sasa kumbe maarifa uliopata kwa huyo mama, because it's a clear blessing listening to your maternal uncle and auntie anakupa mawaidha. Kweli wahenga walisema asiyesikia la mkuu.
Mpaka hujavunjika mguu lakini umejifunza. Na sisi tuko hapa kuambia tuko pamoja. I know that time is not on our side, lakini tukubali tu tumuenzi huyu mama. Tushukuru Mungu kwa maisha yake na tushukuru Mungu kwa watu wa Mlima Kenya, watu ambao walipigania uhuru at 97. Huyo mama anajua yote. And tumekuja niliposikiza tumetoka Western Kenya na ndugu yangu Riggy G, nikaanza kumjua zaidi. Tumezoeana, tumefanya a little fellowship here and there, and I can tell you my heart is at peace working with Riggy G. And all of that because of this upbringing. Ujasiri na kusema ukweli. However painful ukweli is, anausema. Lakini juzi tulienda kwa ndege moja na tukasema we'll have to be careful. I didn't see Riggy G akilandi Kisumu, tukatoka pamoja. Mimi sina shida kupeleka through inaita VIP because it is in the retirement, Justin Muturi, it's in the Retirement Benefits Act, Deputy President, President, that kind of stuff. Lakini kwa mara ya kwanza watu wamefunga hiyo VIP na kukimbia na funguo kwa sababu anaona Riggy G anatoka. What are you afraid of? I mean, the Riggy G is looking so simple. Mnaogopa tu ile maarifa na ujasiri Mungu ameweka kwa akili yake. So I want to tell you, my brother, we will stay together. Wewe na wale ndugu wengine, Justin Muturi, my sister Martha Karua, ndugu yetu mkubwa Kicheo Uhuru Muigai Kenyatta, tutashikana. Tutashikamana kabisa. And today, allow me to say, hiyo nimeikopa ujasiri kidogo. William Ruto tumwambie tukiwa hapa tukimuaga Mama Gladys that you will not be allowed to subvert the Constitution. Article 2 of the Kenyan Constitution inasema that this is a sovereign republic. Kenya shall be a multicultural, multi-religious, multi-party democracy. And no person is authorized or will be authorized to act in a manner inconsistent with the Constitution, which is the supreme law of the land. Nitagusia hiyo nikimalizia juu ya mambo haya ya kujenga kanisa kwa STATEHOUSE. Hiyo nitasema nikimalizia. Lakini maajabu tulionayo sasa hivi ni kwamba watu wanataka kutenga jamii fulani fulani. Vile mimi nilisimama na Mzee Kibaki. Kumbukeni nilisimama na Mzee Kibaki baada ya yaliyofanyika 2007 kwa bonde la Ufa. Mmeyazungumzia yaliyofanyika kwa kanisa la Kiambaa. Watoto wakachoma, and I remember myself nilikuwa Mwingi, nikaona hiyo maneno yakifanyika, unachukua mtoto unatupa kwa moto. That remains unresolved. Historical injustice. Na ndio tukasema ndugu yangu Justin, ndugu yetu Justin Muturi is the chairperson of the People's Restorative Justice Commission. Tume ya kuhakikisha kwamba mambo haya lazima yaangaliwe, yaangaziwe upya. Na kwa hivyo mimi nitamwambia William Ruto, mimi kwa upande wangu, jinsi Mungu amenipa uwezo, sitakubali uingilie jamii ya Wakikuyu na watu wa Mountain. Vile nilikwama pale wakati wa Kibaki, I will stand firm. So if you're trying to isolate Wakikuyu, I'll repeat, sijui wangapi walisikia nilikuwa kwa Kameme FM. Anza Kibwezi, usikuja hapa Mlima Kenya peke yake. Anzia huko, na Ukambani ni kubwa. Nchi ya Ukambani ni kubwa kuliko Rwanda, by the way. Na wamekuwa wengi hao makuzo wenu ni wengi.
So you cannot be allowed to do that. Persecute a whole community. Kama hivyo napanga Jumatatu maduka wa Kikuyu yavamiwe na wakora, isemekane ni Riggy G amepanga hiyo. Hiyo lazima tukemee. Tukimwaga Mama Gladys, sasa tunakemea mambo hayo. Na kwa sababu tuko kanisani, sitaulizeni muweke mikono juu, lakini I'm sure zote tumeungana. Hatutakubali William Ruto jaribu, yaani umshike Riggy G umpeleke wapi? Kwa trumped up charges kama huyo mtoto huyo Wanjiku na Isitwa Maina Kawanjiru. My sister mother will not be around on Monday. I will go to court. Mimi nitaenda kotini and I'll go with one young person. Nilimuuliza ndugu Riggy G nipatie kijana moja hapa ambaye anaelewa akili yake vizuri sana. Wakili anaitwa Njiru. Akakubali, akasema huyo chukua, akae na wewe. Tutaenda na kijana Njiru Ndegwa ambaye haogopi na amesimama, na mwingine Wakasheri. Kasheri tutaenda na wewe. Kuna wakili mwingine hapa, Dan Maanzo, senator wa Makueni. Timu kubwa tutaenda mahakama. You cannot translate what the magistrate has already pronounced himself or herself on, kwamba there is no case to answer, and then you want to charge watoto under Terrorism Act. Hawana magrenade, hawana nini. You just want an excuse to persecute representatives of a whole community just because they identified with a second deputy president. You know, JB, you don't even have to worry about that. You should not even call me former vice president. I am 10th vice president of the republic. That is history. Riggy G is a deputy president, second deputy president of the Republic of Kenya. That is historic. Hiyo ni history yake, huwezi kumnyang'anya hiyo. And that is where we are saying, don't be afraid of him. He's as harmless as I've found him. Lakini akili yake na ushawishi ni wa ajabu. Riggy G alisema tukikutana vile my sister amesema tukubaliane mmoja wetu abebe bendera ya kunyoa hawa jamaa watoke. Riggy G alisema kama ni yeye tutampatia atamkimbiza kama baiskeli imeibiwa. Manners language. Because that's how you relate to people. Atakimbiza jamaa kama baiskeli imeibiwa. Wewe fikiria hiyo picha. Kama Ruto atakimbizwa kama baiskeli imeibiwa, huyo jamaa atakuwa na amani. But we also tell you there must be peace in our country. Mr. President, because that is what he is. When I went in under NADCO, my sister mother could not pronounce William Ruto as president. Alikuwa amekataa. So what happened? Raila Odinga could not pronounce him as Mr. President. Now Raila anamkumbatia, anamuita president. Because he is the one who sent me there. Let me just say, recognize of the fact kwa kipindi ambacho kimesalia. We are telling you, Mr. President, what you are doing, some of these things are impeachable, proper impeachment, impeachable offenses. Kwa mfano, clear separation between state and religion. I am a believer in the person of Jesus Christ as my personal savior, and that I know. Sometimes you don't want to go talking about it. By the way, Riggy G, I celebrate the importance you attach to family values. Sasa wanaingilia Mama Dorcas na ni pastor. Wanakuita wewe Mama Dorcas. Be very proud of your wife and your two children. Because this is family, and this is why you, hata ukiwa deputy president unakuja kuangalia your auntie. Because that is importance of value, value ya familia. So, separation of state and religion. I want to tell William Ruto, even when the British colonized us, and we knew that our colonizers were believers in the Church of England. Unasikia Archbishop of Canterbury.
That is the same ACK connectivity. Church of the Province of Kenya as it then was. They didn't want to go, they did not go to State House, ofisi ya gavana kujenga. Kujenga kwa ofisi ya gavana kanisa hapo ndani. Because again, recognize our institution. If you want to commit a constitutional, impeachable offense, then continue with this thinking. Because Kenyans are able to see through this. Kwa mfano, kama unatumia pesa zako 1.2 billion, Wakenya wanajua mshahara wako ni 1.4 million or thereabouts. How many years would it take ukitumia mshahara wako, assuming you are using all of it, kujenga kanisa kwa Ikulu? So we must call this out. If you act in a manner, that's why I called it impeachable, because you cannot, without public participation, arrogate to yourself the responsibility of building a church inside State House without asking the Kenyan population, Je, mwaonaje? So this very tragic drama, I call it tragic because that is what has also brought about the killing of our children. This tragic drama, Mr. William Ruto, has to stop. We are telling you today, we are watching and we have no problem. Personally, hatuna shida na mtu yeyote. But if you are the holder of the highest office in the land, then behoves you to act in accordance with the constitution that you swore to uphold. That constitution says, huwezi kuamuka kusema unajenga kanisa State House bila kuwauliza fellow Kenyans. It is unconstitutional and I'm quite sure to be challenged. So, naomba nikamilishe matamshi yangu kwa kusema kwamba watoto wakishikwa, wakiuawa, there are a lot of them, they are reducing these charges. You know, it used to be pettiness and that kind of thing. Wale wameshikwa, hata wengine wameshikwa huko Maanzo, alienda kuwatoa Machakos, 62, Senator Machakos, 67 of them. Badala ya kuwa charged with the petty offense, wanasema stealing. Na hakuna complainant. Hakuna mtu ana complain kwamba wamevunja huko upande wa Machakos na kule kwingine. So we are seeing through this persecution. Lakini Mungu ataturehemu, Mungu atahakikisha kwamba Kenya itakaa vile ilivyo without fear. So if they are now targeting leaders, governors, because they have chosen to exercise their freedom of assembly, association, na mengineo, and then you target them, we can tell you it will also not hold. Kwa hivyo wacheni uoga, wacheni uoga if you are there for the remaining period. In fact, as I said, you should thank us for saying one term, because Kenyans want one half term. Wanaona hii term moja mnasema we are recognizing you have your 2 years. Lakini Wakenya wanahofia kwamba even the 2 years ni wakati wa persecution. I've written on behalf of my colleagues. I'm writing, sorry, I've not written, I'm writing on Monday a letter to IPOA, Independent Police Oversight Authority. And I also write to Inspector General Kanja wa police to tell them that we are placing on record, because we know they lack the oomph, they lack the willingness ya ku arrest wale magoons walikaribu wanatupiga mawe. Ukiangalia magari yetu hapa, even my media car imeharibiwa yote, magari mawe. Are we in the same country? So we are placing it on record. And if they think it's necessary to act on it, we'll be very honored to see action. Yule OCS pale Chwele ambaye alisimamia magoons, they were actually militarily organized. Kikundi cha kwanza kikawa clear na vijana wetu. Kikundi ya pili wanakuja na mawe na kupiga hao marisasi Mheshimiwa Malala was talking about. And wananchi wenyewe walikuwa with us. Yaani wahakikisha hatuwezi kufika mahali waliko. We want to know the truth and the world is watching. And if you want to charge hao watoto wawili with anti-terrorism, jana kwa mazishi ya kijana Ojwang Homa Bay, Si police station ilichomwa? Ikachomwa na wananchi na wakasema hatuwezi kukubali mambo haya. Are you going to charge over 1,000 people in Homa Bay with crimes ya aina ya terrorism? It is not possible. So drop this tragic drama, as I call it, tragic drama, and let Kenyans live on, live under the freedom that Mzee Kibaki alitupatia under Constitution 2010. Kwa hivyo mimi nimeongea kwa kirefu kidogo, ni vile tu kwamba ndugu yetu, this is the time. Wakamba anasema mnyama ananukia ile msitu ambao amelala. Msitu ambao tumeamkia ni hiyo kutoka Chwele, kupigwa mawe, watu kuogopa Riggy G, a very harmless person who has become a dear friend of mine, na tutasaidiana. Kwanza huyu Mama Dorcas endelea kutuombea sisi, tunang'ang'ana na hawa mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe na alaze roho ya mama wetu vyema. Amen. Thank you.
Asante, tuko na condolences ya kiongozi wetu Eugene Wamalwa, mmepokea? Pia tuko na condolences ya Dr. Fred Matiang'i, mmepokea? So Father, on behalf of the political class, naomba msamaha, tumechukua too long, lakini hao viongozi walikuwa wengi na hao wananchi wa hapa ni mzuri pia wasikize maneno kutoka kwa viongozi. Katigwa andũ aitũ. Father, ũtũrekere rĩrĩa nawe ũrenda gũtũhũra kĩboko twĩte nĩgetha ũtũbundithie adabu tondũ nĩtwahĩtia mũno na tũtirĩ andũ oru nĩ ũĩ no maũndũ maingĩ ũĩ tũrĩ andũ athĩki mũno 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 kana tiguo atumia acoa. Koguo niĩ nĩ ndakena, thengiũ mũno. Tũrenda MCA Karanja ũgĩũke ũkĩoe nyina Gachagua ũka nyina Gachagua akĩmũgeithie. Ũyũ ndarĩ mĩario mĩingĩ, ndigwĩciria na ndeto cia bũrũri ona angĩkorwo nacio no ngĩarie handũ hake. Say hi.
Excellencies, all protocols observed. Bwana asifiwe. Mũrĩega inyuothe. Mũthenya wa ũmũthĩ ingĩenda kũmũcokeria ngatho ta bamĩrĩ ya tata Gathoni nĩ tondũ wa ũguo mũkĩte gũcakaya na ithuĩ, na makĩria gũkorwo nĩ mũkire nĩguo tũhote kũnyitanĩra kũmũhurũkia. Na mũthenya wa ũmũthĩ o ũguo mwaigua His Excellency People's Deputy President akiuga, anjĩra ndikarie maũndũ ma bũrũri, no nĩ ngwaria maũndũ ma kanitha. One minute. Mũtumia ũyũ witũ kana my mother ũyũ ũkomete haha, and the law, even the traditional law, does not Will be run in a moral way. But today we are looking and we are very ashamed of what is going that is in our hands. That is not right, Mr. President. Go back, think about it.
Ũguo nĩ ndingĩahingĩrĩria ndũmĩrĩri njega. Eh? Rĩu anko rĩu ũmenye nĩ ndĩũkaga. Asante. Ah, thank you. Njohi rĩrwo nĩ yacokire? Nĩ yacokire? Anyway, hakuna, what can I say? Pombe, father, tulikuwa tumemaliza yote hapa. Our boys were good, familia zilikuwa imerudi tulipofukuzwa. Pombe ya kuua watu yote imerudi, but it's okay. We'll deal with it at the right time. MCA, proceed. And Father, once again, my apologies. Utusamehe, Father. MCA ameniinstruct nifanye vote of thanks on behalf of the family ndio tusirudi hapa. Let me take this opportunity to thank Almighty God for the life of our auntie Gladys for 97 years. Almighty God, we want to say thank you for her life and for the moments we shared with her. Let me also thank the family, especially Mrs. Maina, who has been looking and cooking for our auntie. Mrs. Maina, I want to say thank you very much for what you have done for our auntie. For the committee that was organizing this occasion, Karere and the others, asanteni sana. For our local people hapa, wale wamekuwa wakija hapa maombi, kulete kuni na kukaribisha wageni, nataka niseme asante. Wageni wetu wale wote wamefika, waheshimiwa, tumesema asante kama familia. Wale vijana ambaye walitayarisha nyumba yule mama wetu atapumzishwa, our young men, nataka niseme asante. Wale neighbors wetu ambayo wametupatia parking and other facilities, our neighbors, we want to say thank you. Watu wa Inono, watu wa Sagana sublocation, and all the people around here who have lived with our mother here, who have been coming to visit her, I want to say thank you. Tata's children, thank you for the love for your mother. I met you at the mortuary on that day. You have been strong even when she was having challenges. Nataka niseme asante sana sana sana. Nawe tata wagĩthiĩ ũgĩthiĩ wega. Wona Mwai wa Kibaki ũmwĩre gĩthomo kĩrĩa atigire kĩa burĩ nĩ kĩrathirire, rĩu nĩ tũrarĩhio. Kana ti wega tũmũtũme kwa Mwai wa Kibaki? Eh? Atũmwĩre kuma rĩrĩa athire nĩ gwekire atĩa? Kaĩ inyuĩ mũtikwenda tũkĩmũtũme? Eh? Na tata wake ona your sister mami witũ ũkĩmwĩre tũrĩ o kuo. No twĩyũmĩrĩrie wa kahĩti wake. Thank you very much. MCA, tafadhali endelea.
Asante sana, tupigie Yesu makofi mazuri kwa sababu ya hayo yote. Asante sana Father tena kwa sababu ya kutupatia nafasi nzuri. Sasa kanisa.
Thank you muno, thank you muno. God is good and all the time. Salimia mwingine umwambie thank you for gukirĩrĩria. Thank you for gukirĩrĩria. Thank you for what? Thank you nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩ. Your Excellency, to ithuĩ ta kanitha tũraugĩte mũthenya wa ngũ nĩ wa ngũ. With due respect we have given you this day.
Our leaders, we have decided isiwago isi exactly. Sisi wote sasa tumerudisha mudi ya kanisa. Sasa wanakwaya, tupatieni wimbo ili sisi wote tuanze kuanza ibada yetu ya misa ya kumuaga anti wetu. Tuko pamoja kabisa. Thank you.